Show.
Unitalent tumerudi kwa mwaka mwingine tena, 2021. I hope this is going to be a good, good year to us.
I hope so, I hope so.
Ji, mwaka jana ulikuwaje? Hebu tupe kidogo mwaka jana, yani experience yako ya 2020.
Mwaka jana mwaka ulikuwa mzuri kidogo, lakini makorona corona yataka kuzingua, mambo yalienda vizuri.
Yeah.
So kwa mwaka huu mimi nadhani vitu vitakuwa poa kinoma noma. Yani tutakuwa mwaka mzuri big time yani.
Kabisa.
Yeah.
But then I need experience from the judges. This is 2020. Tumerudi tena kwenye table yetu. Chief Judge, kwa niaba ya judges wako wote hapa, tuna nini kipya 2021? What should we expect?
Unajua kwa sababu mwaka umepinduka na energy iliyokuwepo mwaka uliopita ilikuwa kubwa sana. So najua watu wanakuwa wanarudi sasa hivi wanakuwa wamejipanga zaidi kwa sababu ni 2021, hata energy ya kufungua mwaka inakuwa tofauti. Kwa hiyo natarajia vitu vingine vikubwa zaidi kutoka kwa washiriki wetu. Yeah.
Okay?
Ji.
Mimi nafikiri yeye amewakilisha wenzie.
Kabisa wote.
Tuna nini leo? Yeah.
Leo tuna vitu vikali. Tuna group lingine. Group jipya.
Kutoka
Hivi ni Tasuba. Mimi nitasema IFM ukiniambia wewe. Hebu tutambulishe vitu.
leo tuna wote, tuna watu wa IFM, tuna Tasuba, tuna NIT, chuo cha usafirishaji, tuna vyuo vingi.
Wacha bwana.
Maanake hapo sasa ndani yake hapo kuna wachoraji hapo, kuna madancers hapo, kuna waimbaji hapo.
Waimbaji.
Mimi nafikiri leo ni burudani tu, kwa sababu pia hawa ndio watakuwa watu ambao wanatufungulia mwaka UnitalentShow, au vipi eh? Mimi nawabless sana, nawatakia performance njema kabisa. Judges pia nawatakia inasema heka heka njema, kwa sababu shughuli haiwezi kuwa nyepesi. Tusipoteze muda sana Nelly, kwa sababu natamani pia hata mimi nikae backstage niibie kuona performance za wiki hii.
Kabisa, kabisa.
Ni group C leo kati ya magroup matano ambayo tulisema tutakuwa nayo. Hili ni group la tatu, group C, na mtu wa kwanza ambaye anakwenda kutufungulia mwaka, kutufungulia kundi C, jamaa anaitwa Yohana Tegemea kutoka chuo cha usafirishaji NIT.
Wa wapi?
Ladies and gentlemen, wewe unaitazama UnitalentShow. Tunaenda kuanza mchongo, mchakato wote sasa wa kumpata mshindi wa milioni 10 ambao ulianza tokea wiki zilizopita, tunaendelea nao sasa hivi. Mimi naitwa Jivas aka Bob G.
Mimi naitwa Nelly Kazikazi. Let's make this show epic.
Kuna wakati wa giza, mbele sioni, najiuliza, mbona kama hizi shida zimekawia kuisha. Katikati ya maswali nasikia sauti ndani imebeba ujasiri, ikinitaka nikiri, nikisema mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, juu sana. Mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu. Sitafsiriwi kwa haya machozi na magumu, mimi ni mshindi tu, kama ndiye Mungu. Haijalishi ni giza, yeye ni nuru yangu, nitashinda hii vita nayo.
Yes, asante. Asante, asante sana Yohana kutoka NIT, chuo cha usafirishaji. Mimi nasema tu kitu kimoja. Umeimba, una sauti ya kupanda, lakini sijui aina ya wimbo umeuchagua au and you sound normal kama mwimbaji yoyote tu wa kawaida yani. I need you to spice up, spice up, spice up the way you sing maybe.
Yes, you do have a gift.
I think you just lack ile control. If you scream, eh? Unajua kuscream, una shout, unapiga makelele. Then kuna sehemu ambayo unapiga makelele, then there are times you go well, but kama alivyokuambia, maybe the choice of music haijakufanyia justice, so you go out there and actually bring out, come perform something that is going to bring out your talent. Sawa, eh?
Thank you.
Yeah.
Alright. Mi nafikiri wimbo ulikuwa, sidhani kama wimbo una tatizo sana, isipokuwa mwenyewe kama feeling zako yani za kufoji sana. Yani kama feeling ulikuwa yani kama unajifoji, yani kama sio feeling za kweli, kwa sababu haziendani na kitu ambacho unaimba. Yani wewe feeling zako zilikuwa kama ziko kwenye 100, alafu namna ambayo unaimba kama kwenye 50 hivi.
Ale sumu ya panya mende kunguni viroboto. Dawa ya mbu, wadudu wanaotembea na kuruka. Ale sumu ya panya mende kunguni viroboto. Sumu ya panya.
Ah, blaza, kaka. Nini?
Anauza sumu ya panya mende kunguni viroboto, wadudu wanaoruka na kutambaa wote tunaangamiza. Mende, kunguni, viroboto, sisimizi na mchwa pia.
Sasa kaka, wewe umekosa kazi za kufanya mpaka umeamua kufanya kazi ya uuaji. Kwa nini umeamua kufanya kazi ya uuaji? Sasa sikiliza, huu mzigo wako nitauchukua mimi wote, lakini nitakupa darasa.
Kama unanunua mzigo wote darasa ruksa.
Weka pale, weka pale pembeni. Sogea hapa nikupe darasa. Jicho langu mpekuzi leo limefika mbali na uleta uchambuzi wa wadudu mbalimbali. Wewe unapenda yupi? Baadaye utanambia, ila kama utapenda nyuki ujiandae kulia. Kunguni nampenda pia, ni mdudu muhimu. Anapokuwa ndani huwa anatumika kama alarm. Kunguni hafanyi makelele, huwa anaamsha kimya kimya, ila zaidi huwa anapenda pale taa inapozimwa. Na huyu mwingine yeye analeta umakini na kufanya twende sawa, wala usipagawe. Hapa anasema kuhusu chawa, lakini siafu nafikiri majibu nitapata wapi? Maana sielewi ni nani aliwafunza kung'ata maeneo ya katikati mwa Tanzania. Siafu wanaweza panda kimya kimya, wakishafika Dodoma elewa una bahati. Nzi nampenda pia, ni mdudu muhimu. Kila anapotua lazima anajipangusa mikono na miguu, ila nzi anachoshangaza kwamba chini yuko wazi alafu koti liko juu. Ndugu zangu, siwezi kuwapa adhabu niwaambie mikono juu, maana nyie ndo mabosi na mimi ni mtumishi tu. Wadudu tunawajua na tena wako wengi, lakini kuna mmoja eti asiye na miguu. Hapo kuna utata, sijui ni mdudu gani, ila ndo maana niko hapa, sijaja kufanya utani. Alianza siku nyingi mdudu kufanya kazi, naweza nikasema ni vizazi na vizazi, wanauawa mende, kunguni na sisimizi, ila nachojiuliza mbona yeye haangamizwi wakati ana majanga analeta mpaka uchizi? Watu wanadata, wanalewa, wanasahau mpaka kazi. Nikijaribu kufikiri ndo nazidi kupagawa, mdudu anakwenda vipi ikiwa hana miguu wala hata mabawa? Nikauliza, ni nyoka?
Hapana.
Lakini naye pia huwa anakwenda amenyooka. Anapenda unyevu wa maeneo fulani mashambani, lakini pia huwa anapenda kwenda mabondeni. Kwa huko nadhani atakuwa anafata maji wakati wa jua kali, maana kuna vyungu viwili nasikia anakwenda navyo, japo akishachota huwa anamwaga sana maji, jambo linalofanya baadaye achoke sana.
Wewe.
Ndugu zangu, nauliza, huyo ni mdudu gani? Nipeni majibu, huyo ni mdudu gani? Nafikiri ni mdudu gani na sijafika kituo. Na kwa nini anapong'ata analeta kelele na milio, sio sauti za kinanda, gitaa wala redio? Mdudu ana baraa, ndugu yangu, sina mfano, japo hana miba, nasikia anachoma hata zaidi ya sindano. Mdudu hapendi kuonekana mara nyingi hadharani, ana uwezo wa kuona hata kama ni gizani. Wanasema ana shingo kama msumeno na kichwa chake laini, bado namtafiti nijue ni mdudu gani. Mdudu akichokozwa ana miguvu ya misuli, unaambiwa sio ajabu kunyanyua hata stuli. Mdudu anakwenda kasi mbele na nyuma zaidi ya ndege za neto, ila zaidi inachofurahi kwamba hang'ati watoto. Japo wapo wachache alowapa changamoto, nadhani kwa sababu anapenda joto joto. Ndugu zangu, mdudu ameenea kote katika hii dunia, na anasikia akiwa mdogo namuita kibarua asiyelipwa.
Wewe.
Ndugu zangu, mdudu ana balaa, hata watoto wanamwogopa.
Wakimwona utasikia mama naogopa dudu. Na kwa hili la mwisho nahisi lina utata, naogopa hata kusema, nasikia kuna Ashakuu msima tusi, mnisamee kwa taarifa ndugu zangu, huyu mdudu kuna watu akiwang'ata wanakufa.
Baba.
Huyu mdudu kuna watu akiwang'ata wanakufa. Huyu mdudu kuna watu akiwang'ata wanakufa. Huyu mdudu kuna watu akiwang'ata wanakufa kifo cha mende. Magambo.
Wadudu, wadudu, wanyama.
Magambo.
Yes bro.
I say verse yako ndefu sana lakini ina ujumbe. Hata hao ambao wanatutazama majumbani somehow kuna vitu vimewagusa. Mimi nimependa uchanganyikaji wa uigizaji na jinsi unavyotoa message zako kwenye ushairi huu. Poetry ni ushairi na ushairi wako ulikuwa wa kujenga. Mimi ningependa nikuone nafasi nyingine tena, second round.
Thanks bro.
I'm glad that umefata advice and you brought out, you know, tumepata supporting act.
Yes.
Unaona eh? And again, umebaki kwenye the same line of being educative. So keep it up and we'll see you in the next round.
Thanks madam.
Salim, mdudu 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 ndo nini?
Mdudu tumejaribu kumweka mtu mmoja, lakini mdudu ni tumeona ni jamii ya wadudu, tumezungumzia wadudu wengi, lakini tumeweka mmoja kuwakilisha mdudu, lakini ni wadudu.
Wadudu ni nini?
Wadudu ni viumbe ambavyo ni vidogo tuseme.
Nataka vimewakilisha nini?
Hii tunatumia fasihi. Fasihi mnaelewa inatumika ku hide mambo ili kufikisha ujumbe kwa hadhira. Yeah.
Hapo umenificha bado, hutaki kuniambia maana ya mdudu au wadudu.
Naam.
Hawa walikuwa Tasuba. Tuendelee kuangalia vyuo vingine wanaleta nini.
Alright, ulikuwa unajaribu kumleta nani hapo? Who? Barack Obama.
Jamani. Kwa mbali I see him because umeniambia, lakini nimeshindwa kumidentify kwa kuangalia mpaka uniambie.
Sema Hamza mkali mimi na.
No, he is.
Yeah.
He has the scouting, the work hand, he has it.
Yeah. Yeah.
Mimi naona umempatia patia. Anakuja kama Obama.
Ndio hiyo
Kwa mbali, and it's like you are 80% there. Sio mbaya. You deserve another round utuoneshe vitu vikali.
Yeah.
Mimi nakuamini Hamza.
Mikononi mwako najua ni salama, siogopi kitu nikiwa na wewe Bwana, kwa lolote lanipita, upo upande wangu, moyoni hakuna ninaloshindwa nikiwa na wewe. Najua utafanya, naweza kusimama, haijalishi chochote, maisha yangu kwako.
Mikononi mwako najua tu salama, hatuogopi kitu tukiwa na wewe. O Bwana, kwa lolote latupita, we upo upande wetu, mioyoni hakuna tunaloshindwa tukiwa na wewe. Twajua utafanya, twaweza kusimama, haijalishi chochote, maisha yetu kwako Bwana, najua nitafanya, naweza kusimama, haijalishi chochote, maisha yangu kwako. Wewe usijali wala usiogope, furaha karibu, matatizo yatakwisha. Kumbuka kuna rafiki Yesu anayefuta machozi, na kama we umevunjika moyo, hebu paza sauti, wote tunajua tutafanya, twaweza kusimama.
Sawa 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 sawa. Voice uko sawa. Nyimbo ambayo umechagua kuimba nafikiri na sound hivyo ambavyo unaimba.
Thank you.
Lakini unabana sana maneno. Ile unachofanya nyanya sisikie. Unachofanya umekuwa kama Mchina saa nyingine una listen to me. If you want to show it, show it. Make it straight. Hizo effect ni tutakufanyia studio. Otherwise afadhali umeimba vizuri.
Thank you.
Okay, not your best performance. Not your best. Kwa sababu last time you did so much better. Unajua eh? And you did so much better. Labda ni ka stage fright. Au ni stage fright?
Yes.
No, siogope bwana. Mako unajua kutumia stage vizuri, you know how to hold the mic. So just build up that confidence, huh? So I'll see you on the next round.
Yeah, unaweza kuimba isipokuwa kuna sehemu ulikuwa unavunjika vunjika, lakini pia kama alivyosema TD, hauna sababu ya kuumba umba sana maneno. Yani unajua kwa watu ambao tunapenda watu wanavyoimba, huwa yani hatuoni hamna sababu yoyote ya wewe kuanza kuumba maneno na wakati unaweza kuimba straight.
When I am down and all my soul so weary, when troubles come and my heart burdened be, then I am still and wait here in this silence until you come and sit a while with me.
Wow.
You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can She's very calm. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be.
Asante, asante, asante. Toka nimekuja hapa siku ya leo tumeanza kufanya mambo ya majaji. Najizungumzia mimi personally. Wewe ndo peke yake umenisisimua. Peke yako.
Asante.
I have to be honest because mimi nikimsikiliza mwimbaji anaimba, sababu mimi ni mwimbaji niliyebobea, najua kabisa kwamba huyu akitua Mungu wangu anaanguka huyu. Akipanda amepanda on the same notation, same key. Asante Eva, nataka nikuone tena.
Asante.
G, what do you think?
Ameimba vizuri isipokuwa kuna vitu vichache vya kuangalia. I'm sure kama ukijirekebisha kwenye, ulikuwa unashika mic, alafu hiyo mic ulikuwa unaigonga gonga na kidole hivi. Kwa hiyo ulikuwa kama unatengeneza biti nyingine hapo hapo wakati naimba. Alafu kitu kingine, I think Tidi kwenye kuna time alikuwa akitaka kupanda, kuna sehemu anaanzia ambapo palikuwa sio penyewe.
Asante.
Vile vile mic, sababu sauti yako inafika mbali. Kwa swala la mic, maybe wakati unaenda juu unajaribu kuisogeza nyuma kidogo, kwa sababu ili kupata ule utamu wenyewe wa mwimbaji ambaye anajua kuimba lazima awe amekamilika package zake vizuri. Lakini mimi nitapenda nikuone next time.
Asante.
Eva. Well, mimi napenda ukiimba the soprano part. Yani hapo ndio kidogo uliweza kunisisimua mwili. The other parts unaona kama vile huzifanyi justice kivo, but I'm not saying no. It's just that kama what G said, yani try to be consistent. Have the same tone from the beginning to the end in terms of levels. You understand? So I'll see you in the next round.
Thank you.
Kid Good on the beat.
Na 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 na. Nahisi Mungu aje. So biti hiyo.
I like that.
So biti hiyo.
The one. Unaitwa nani kwanza?
Fahmi.
Ha?
Fahmi Boys.
Sanga.
Fahmi. Fahmi. Fahmi.
Fahmi nani?
Eh?
Fahmi nani?
Muhammad.
Jamani DJ mwekee beat ambayo inahusika.
Unatokea chuo gani?
Mwambie irudie basi hiyo hiyo, mwambie irudie.
Chuo gani?
Unamwona huyo Fahmi muuni huyo.
Unatokea chuo gani?
Hiyo hiyo. USA, Universal College of Africa.
Bana, hiyo beat ndio beat yako sio?
Yeah.
Ndio hiyo.
Sami, unajua mimi ni mkorofi sana. Watu wengi wanasema yule kaka mkorofi ni yeye, ni yeye. Mimi bwana nimeona bora tu nisiwe mkorofi kwa sababu umepoteza confidence totally. Tunaomba mziki tafadhali kwa huyu jamaa.
Kid Good on the beat.
Oh na na, oh na.
Kosea kunikutanisha mimi nawe, penzi moto chochea, nikizoweka zweke mimi na wewe, na isi wana wivu wale wenye macho ya mwewe.
Mwanangu,
Tumeona kipaji chako, tunajadiliana wenyewe jinsi gani ya kukujaji wewe. Asante sana. Thank you. Bye bye. Ciao ciao.
When you come back home, baby tell me mami love. Mwenzako nawaza, baby corazon. Januari mpaka Disemba ngesubiri uenda ngekuona. Mwenzako bado nawaza, moyo vidonda donda, yeah. Furaha umeichakaza kama tope umeiponda ponda. Mwenzako bado nawaza, yeah. Me a call, me a call, me a call. Baby receive my phone, my phone. Me a call, me a call, me a call. Baby receive my phone, my phone. Oh, me a call, me a call, me a call. Baby receive my call, my call. Oh, me a call, me a call, me a call. Baby receive. Ah, yeah. Oh, mama, hey, ah, Walking down the street and I saw one girl. Then I moved a little closer just to see her. But all I shoulder is a beautiful. Walking down the street and I saw one girl. Then I moved a little closer just to see her. But all I shoulder is a beautiful. Ah, yeah. All I wanna see is you. You just belong to me, baby girl. All I wanna see is you, my darling.
Okay. Afadhali ile part umeimba Kiswahili kuliko hiyo part umeimba Kiingereza. Yaani nitamani nipasue ardhi niingie chini. No, my shoulder. Yaani kama vile Kiswahili umebadilisha, umeweka maneno ya Kiingereza, melody hiyo hiyo, pronunciation hiyo hiyo. Ah, jamani jamani. Mwanzo kidogo ulitaka kunisisimua Prince. Unaitwa Prince?
Yeah, Prince.
Yaani kwa kweli okay, he was being nice. Mimi it's enough for me. Yaani sijapenda.
Guys, come on.
No, mimi sijapenda.
Mimi kusema la kweli, wakati hiyo beat inaanza nilikuwa nasema unaona naingia na hii beat ya R&B takatifu namna hii, lakini haujaitendea haki hiyo beat.
Yeah.
Terms of muonekano nimependa jinsi ulivyo.
Asante.
Yaani na kusema tokea hapa tumeanza leo mshiriki wa kwanza, wewe muonekano wako kidogo umeendana na kitu ambacho umekuja kukifanya, lakini hauja deliver 100%. Ndio maana wa jamaa pia hawajapendezwa na kitu ambacho umekifanya. So